Mambo vipi mwana ZTV Online? Asante kwa kuendelea kutufuatilia ZTV Online kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Cha kufanya ili kuwa kwanza ili kupata habari zetu mbalimbali, ninaomba usubscribe, neno jekundu hilo, kisha uguse alama ya kengele, hiyo ni notification ya kupata habari zetu mbalimbali. Baada ya utambulisho wa WCB waliofanya kumtambulisha msanii mpya ambaye ni D Voice Jean, kumekuwa na maneno mbalimbali yakiendelea katika mitandao ya jamii, watu wakiongea kadri wawezavyo. Lakini utambulisho huo una maana kubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz ambaye yeye mwenyewe alikiri wazi kuwa wameshateka masoko yote, kila sehemu wameteka, lakini ilikuwa imebakia tu kuteka mziki wa singeli na kupeleka kimataifa zaidi. Moja ya interview ambayo ina trend sana na imekuwa gumzo kidogo katika mitandao ya kijamii ni interview aliyoifanya Blue Chawa. Hapa namzungumzia B Level Bar, fundi majumba, Baba Levo, huyu mtangazaji na msanii na ni chawa pia wa Diamond Platnumz. Sasa Baba Levo yeye kwenye interview amesema kuwa leo wamemtambulisha, amesema kuwa msanii mpya aliyotambulishwa hapa WCB, yani D Voice Jean, ametambulishwa hana kitu, uwekezaji mkubwa umefanyika. Diamond ametumia hela nyingi sana kumtambulisha, hela nyingi sana kwenye promotion, na bado ataendelea kutumia hela nyingi sana. Sasa ukifika wakati wa Diamond kuzitumia hela za dogo dogo, asije akawa mweu, yani ametumia neno mweu, asije akaweuka kwamba kwa nini Diamond Platnumz anatumia hela zake. Lakini ni kanuni na mikataba kadri inavyosema kwamba asilimia fulani atapata msanii, asilimia fulani kwa ajili ya kampuni. Kwa hiyo uwekezaji mkubwa sana umefanywa pale ndani ya WCB, uwekezaji mkubwa sana umefanywa kwa ajili ya kumtambulisha D Voice Jean, uwekezaji mkubwa sana umefanywa kwa ajili ya maandalizi ya album, pia utafanywa uwekezaji mkubwa kwenye kushuti video na kila kitu. Lakini sababu B Level Bar, fundi majumba, chawa mwenyewe Promax ameamua kusema kuwa D Voice Jean anaenda kuwa tajiri na anaenda kuwa na mihela. Hivyo Diamond Platnumz ukifika wakati wa kuzitumia hela za D Voice Jean asije akaweuka akawa mweu na akasababisha sintofahamu ndani ya Wasafi. Hayo ni mawazo ya Baba Levo, B Level Bar. Lakini Diamond Platnumz yeye amesema aishi kwa kutegemea pesa za wasanii, yani yeye pesa zake alizonazo zinamtosha, kwa hiyo hawezi akawanyonya wasanii wadogo ili kuweza kuishi. Lakini B Level Bar amemtaka D Voice Jean kuwa makini, asisikilize maneno ya watu na apige kazi. Sasa hii ni ZTV Online. Kwa taarifa nyingine nyingi sana za kiburudani, usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Na hii ni ZTV.